Halo?
Habari yako madam?
Nzuri.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe,
Ah,
mwenzangu anaitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Mwashumbe nakujua.
Unanijua?
Nakusikia.
Unaitwa nani kwanza madamu?
Naitwa Emily.
Unaitwa Emily.
Mm.
Kutoka upande gani wa Kenya?
Niko Mombasani.
Mombasa kubwa jamani mama.
Acha tu niseme hivyo, niko Mombasani.
Wacha tuifinike ikuwe tu Mombasani.
Mm.
Ni sawa. Kesi yako ni gani mama Emily?
Kesi yangu ni hivi.
Ndiyo.
Mimi ni Mbara lakini nimeolewa Mduruma.
Wewe ni Mbara lakini umeolewa na Mduruma.
Ah, kwa sasa ni miaka 10
Ehe. 10 years in marriage.
in marriage.
Congratulations Emily.
Na kulingana na vile tulikaa naye, mimi nilikuwa nafanya kazi Taveta
Taveta kule.
na NGO.
Kwetu nyumbani kabisa.
Na yeye alikuwa Mombasa hapa, alikuwa yafanya hapa Mombasa.
Ndiyo.
Sasa kule alikuwa aje kama weekend ama mimi ndio nipande nije huku,
Ndiyo.
hadi contract yangu ikaisha miaka 5, nikarudi nikampata ana behavior zingine si zile alikuwa nazo kitambo.
Ndiyo. Ehe. After contract yako imeisha kutoka Taveta, sasa ukaregea nyumbani kabisa.
Ni hapa hapa Mombasa,
Ukaregea Mombasa pale sasa.
si nyumbani Kinango.
Ndiyo, ukampata mzee sasa.
Amebadilika, si yule vile nilikuwa namjua kitambo.
Kubadilika unamaanisha nini my sister Emily?
Yaweza nidanganya juu yafanya kazi ya nini ya hoteli.
Ndiyo.
Sasa yaweza nidanganya ati shift yake ni ya usiku, kumbe shift yake ni ya mchana.
Ndiyo.
Sasa kuna siku ndio ilifanya nikagundua mtoto wangu mdogo alikuwa mgonjwa.
Aha.
Nikampigia simu nikampata mteja, ikabidi nimpigie supervisor wake
Ndiyo. Mchana ama usiku saa hiyo?
usiku.
Ehe.
Kumpigia supervisor nikamwambia, mwambie mzee nimeenda hospitali fulani anifuate, mtoto mgonjwa amezidiwa juu ana pumu.
Ehe.
Akaniambia nimwambie mzee mgani? Nikamwambia mzee wangu. Akaniambia mzee wako hayuko, mzee wako shift yake iliisha saa 3 usiku na hata saa hii inaelekea saa 6.
Oh my God. Guy. Ehe.
Sasa ikabidi tu hivyo hivyo ning'ang'ane, nikamwita mwenzangu, kuna mdogo wangu yuko hapa.
Ehe.
Sasa yeye asubuhi yake kwenda nyumbani ndio yapata hakuna mtu.
Ndiyo.
Akanipigia simu nikamwambia niko hospitalini. Akaja kuja tukamtoa mtoto, sikumuuliza chochote. Tulipofika nyumbani ndio nikamuuliza haya yalianza lini? Akaniambia ni kuteleza tu. Nikamwambia ni kuteleza eh. Umeteleza miaka mingapi? Akaniambia ni hivyo nini si sana lakini haijakaa sana.
So
Nikamwambia haijakaa.
alikwambia kabisa, by the way, ukinipigia simu nilikuwa pahali nateleza. Alikuwa katika nyumba nyingine, hakukuficha kabisa.
Hakunificha.
Ehe.
Sasa hakuniambia ni muda gani, lakini alikubali mashtaka.
Eh. Ndio.
Nikamwambia haya, sasa ndio umeamuaje? Waharibu ndoa yako mwenyewe ama ndio watakaje? Ama ona mimi mbara sifai, wataka mtu wa pwani? Akanyamaza. Ikaendelea hivyo tena, baada ya mwezi tena akaanza kulala nje sasa official.
Officially sasa analala nje hata bila haya, bila kitu chochote.
Yalala
Ndio. Kwa mara ngapi kama kwa wiki?
mara 3.
Bado anadanganya kwa kazini ama ni official amejulikana kwamba analala nje?
Amejulikana kabisa, jua nina namba ya HR, nina namba ya supervisor, nina namba ya manager.
So haizi kudanganya kwamba iko kazini.
Sasa hawezi.
So kila ukimuuliza kwambia ni ukweli nilikuwa kwa mtu mwingine.
Anijibu, anakuwa mkali.
Ehe.
Kuna siku alinisaidia na siku, kuna chama tu kwa hivi vyama vya mama. Sasa hiyo siku simu yangu ilizima, nilikuwa nataka kujua direction kwenda wapi. Nikachukua simu yake ile kutumia hivi, nikapata kwenye WhatsApp Mwanamke wanachat naye, hata wanatumana mapicha wamepiga wakiwa kule hotelini nini. Mi mwenyewe bibi yake hajawahi nichukua akanipeleka hotelini, na kuna zile offers wafanyikazi employees huwa wanapewa.
Complimentary zile za wafanyikazi.
Ehe.
Aha.
Yaenda na yule tena, yule ndio ni kama ndio amemwandika kama pale kama bibi yake.
For real?
Sasa hii kitu ni kama wale watu walijua wote pale kazini, mtu wa kuniface ndio alishindwa.
Ehe. Oh, manake kazini pale wanakujua kwamba wewe ndio mke wake wa halali.
Wananijua kila kitu mpaka next of kin ni mimi.
So yule sasa ndo anaenda pale kazini paka hata yeye ndio anapata all advantages.
Ehe, parties zote kila kitu.
Paka parties, Emily.
Eh,
Ah, you're not serious bwana. Come on bana. Tell me it's a lie.
I can't lie to you.
Ndio?
Ilibidi nilipoangalia hata ile nilikuwa na roho ngumu.
Mhm.
Sikumuuliza.
Mhm.
Nikampa simu yake.
Mhm.
Nikaenda chama on Monday nikajitayarisha vile alienda kazini, mimi pia nikatoka.
Aha.
Nikaenda kazini.
Ndio.
Nikampata hajaingia na alitoka asubuhi.
Aha.
Shift yake ilikuwa inaanza saa 8 na alitoka nyumbani saa 3 asubuhi.
Ndio.
Ingia nikaongea na HR, nikamuuliza hii hoteli, zile picha niliforward kwa simu yangu, nikamwonyesha, nikamwambia hii hoteli ni hapa kwenu.
Aha.
Na huyu mzee ndio amenishinda karibu na miaka 15.
Ndio.
Nikamwambia huyu mzee anakuja na huyu mwanamke hapo, so I just want to know huyu ni nani kwake, huwa anamregister kama nani, alimwandikisha kama nani?
Mm. Ndio, maanake lazima uregister mtu akiwa anakuja kukuona we kama staff. Ndio.
Akaniambia alimregister kama bibi wake wa pili,
Second wife.
second wife Mdigo.
Ah, jamani, hawa kina Sugar Boy hawa. Ehe.
Dada zangu.
Nikaenda nikamuuliza HR, sasa hapa tu itakuwaje? Ndio umenyamaza, kila mtu amenyamaza, na I was to be notified. Hii kitu vile ilianza nilikuwa nafaa kuambiwa.
Mhm.
So what should I do? Akaniambia what you do, njo Wednesday kutakuwa na meeting tuongee.
Mm.
Nikamwambia hakuna kitu tunaongea hapa, this is a family affair.
Mhm. Mhm.
So me what I want to know ni hizi benefits amepata for how long?
Mhm.
Akaniambia amepata for 2 years.
2 years benefits.
Nikamuuliza mmenyamaza tu 2 good years surely?
Ndio.
Wakashindwa sasa, wakanyamaza.
Mm.
Mi nikarudi nyumbani baadaye.
Ndio.
Kufika kule ni kama aliambiwa juu getini, si lazima useme we ni nani, waenda wapi, wataka kumwona nani.
Exactly.
Security akamwambia bibi yako alikuwa hapa.
Aha.
Akauliza bibi mgani?
Mhm.
Ambia bibi yako halali.
Yule ambao tunamjua. Ndio.
Akaenda HR akamnini, akamsomea,
Mm.
akamwambia hiyo tabia akiendelea nayo atasimamishwa kazi.
Mhm.
Akarudi jioni, alikuwa mkali kweli.
Mm.
Nikamwambia unakuwa mkali kwa nani?
Mhm.
Makosa ni yako, na hapa penye tumefikia naona twende tupime mwanzo, na kama tutaachana tuachane.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
So mimi mwenyewe niliangalia nikaona tuna mtoto alikuwa by then alikuwa anaelekea form 2, juu nilimzaa nje mwanzo, yani kabla ndoa
Mhm. Wako sasa na yeye.
na yeye.
Kwa hivyo huyo mtoto mamake ni wewe na babake ni yeye. Ndio.
Nikasema hapa wacha twende mwanzo tupime, tukishapima ndio tujue
Mhm. What next?
what next.
Mhm.
Kwenda kupima alikataa mwanzo.
Mm. Yeye alikataa kupimwa.
Nikamwambia utapima baba, utapima, utapima cha lazima.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwita ndugu yake mkubwa, shemeji yangu,
Mhm.
akaja akapimwa, katoka positive, mi negative mara ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Tukaendelea tena, tukaambiwa tuende after 3 months, kwenda tukapatikana positive wote.
Mhm. Wewe na yeye.
You can imagine.
Oh no. Oh no. Sorry for that, Emily. Ehe.
Ishapoa sasa. Karudi nikamuuliza, haya, what next? Ni mimi ama ni yeye?
Mhm.
Juu siku zote alikuwa yuaja Taveta, alikuwa ananipata ni mimi tu, hata aje ghafla atanipata ni mimi tu.
Mhm. Ndio. Na wewe Labda kukuuliza tu, najua it's personal but I have to ask you this question. Labda we for 5 years ukiwa Taveta ushawahi kucheza?
Just sijawahi
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
mbele ya Mwenyezi Mungu,
Hata siku moja hujawahi kucheza?
sijawahi. Hata yeye mwenyewe alimwambia huyo ndugu yake, huyu bibi yangu ni mwaminifu.
Ndio?
Juu kule alikuwa yuaja saa zingine, na vile wajua Taveta kuna siku ya soko, Yuweza kuja usiku na nipate mimi tu.
Ndio, najua. Mhm. Uko nyumbani.
Alimchunguza sana, akasema huyu ni mwaminifu, mimi ndio nimeleta haya maradhi yote.
Mhm. Ndio?
Nikamwambia vile tuko
Mhm.
tuna mtoto mwenye yuko form 2,
Mhm.
mwingine sahii yuenda kufanya mtihani,
Mhm.
alafu tuna mdogo mwenye alikuwa class 5 by then.
Ndio?
Nikamwambia sitaki ku yumba yumba, twende tuambiwe what next, kama ni kuchukua madawa ama ni kufanya nini.
Mhm. Mhm.
Tukaanza kuchukua madawa,
Ndio?
akaanza kuwa mzuri tu, baadaye akarudi ile ile hali yake sasa.
Mhm. Mm. Emily, you're so strong, my dear. You're very strong, by the way. A very strong.
Thank you.
And the way you are narrating this story, yani unaizungumzia tu ni kama it's so, yani it's just a simple story na the way kwangu vile unavyoifeel vile ni nzito, by the way. Ehe.
Oh, okay, wacha nikwambie, mimi mwanzo nilikuwa na deal, kazi yangu ni kudeal na hao watu wa HIV positive, ama pharmacist wa hao watu.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
So hizo training zote nilienda, kila kitu nilienda.
Mhm.
So pale kwa kutumia miwani pia akakataa,
Ehe.
yataka hivyo hivyo.
After sasa mshapimwa mkajua kwamba mko positive, kwa hivyo ile uzuri ni mtumie miwani, lakini bado hataki kutumia miwani. Ngoja nikuulize aje, hivi after knowing all this story, hivi bado ulimsamea?
Nilimsamehe,
Really?
nilimsamehe, tuko naye hadi sahii.
Kabisa? Na bado ukamaccommodate kama husband yako kama kawaida?
Hata tuna mtoto kama wamsikia background hapo yaongea sahii ana 2 years.
Mtoto mdogo tena?
Nikamsamehe, tukakaa naye. Sasa yule akaachana naye, akamshika mwingine tena,
Wa?
endelea kusambaza tu mpaka siku moja kuna mwanamke, hii mambo ya internet, kuna mwanamke alitoka Nairobi akaja hadi Mombasa,
Ehe. Mm.
eti alimwambukiza, sijui alikuwa anakutana hotelini, hata sielewi.
Ndio.
Akapiga simu usiku, hiyo siku alikuwa ameenda kuoga. Nikashika simu nikamwambia mwenye simu yaoga, akaniambia mwambie niko stage toka mchana aje nichukue.
Ehe.
Nikamwambia stage umetoka wapi? Akaniambia nimetoka Nairobi. Nikamwambia what you do, panda gari ndio mahali fulani stage fulani nitakusubiri.
Mm. Mhm.
Nikaenda nikamsubiri.
Ndio.
Nikamwambia mgeni wako yuaje?
Eh.
Akaniuliza mgeni yupi? Nikamwambia yule wa kutoka Nairobi.
Ehe.
Akaja, alipokuja akaingia.
Ehe.
Msichana wa watu mdogo, hata sisi ni watu wazima,
Mdogo hivyo unamaanisha miaka mingapi hivi?
kama miaka 18 20 hapo kidogo, atoshana na huyu msichana wetu,
You know, Emily, surely.
na ana mimba
How old is your husband?
na yuko positive. Sasa hivi anaelekea around 50 something.
50 something na msichana unasema kwamba iko around 18, 19.
Ya, alikuwa by then alikuwa around 18 19 hapo.
By then hivyo unamaanisha ni miaka mingapi imepita ama miezi mingapi?
Hajaenda sana sasa hivi naona ni miaka 6.
Ehe.
So nikamwambia msichana hapa, huyu jamaa ameoa, ana bibi na familia, so kama atakusaidia akusaidie mwenyewe kwa vile vile utafanya, lakini kwa sasa siwezi kuacha ulale nje ama siwezi kufukuza.
Mhm.
Nikakaa na yule msichana one week.
Hey, Emily, roho yako kwani imetengezwa na nini jamani mam? Hii roho yako imetengezwa na nini jamani?
Ningemfanyaje Mwashumbe?
You sound to be a very good person, by the way. Ehe.
Ningemfanyaje?
One week ukakae naye.
Msichana wake ajui Mombasa ajui wapi ni wapi. Nikakaa naye, nikapigia familia yake kule, nikawaeleza kila kitu, nikawaambia haya yuaja, nikambukia gari, nikakaa naye hadi gari ikatoka,
Ehe.
akaenda akazaa. Sasa sijui kuliendaje huko,
Na ukimuuliza bwana anakuambia namna gani kuhusiana pia na huyu story mwingine?
haongei sasa, haongei.
Okay. Tuendelee. Leo nataka nikusikize tu Mpaka umalize jamani.
Sasa kuanzia hapo nikawa sasa napata simu zapigwa na wanawake wengine, huyu akiacha huyu ni mwingine, huyu akiacha huyu ni mwingine, huyu akiacha huyu ni mwingine.
ndio
Ikafika mahali nikamwambia sasa ni hivi, kuna kazi yako na kazi yangu. Msichana amemaliza form 4, mvulana yuaelekea form 2. Naweza ishi na hao watoto. Mimi naenda kuangalia maisha yangu. Nikatoka.
Ukatoka Mombasa?
Nilikuwa tu Mombasa.
So ukatoka pale mlikuwa mnaishi ukahama kwingine?
Nikahama kabisa hiyo estate nikaenda kwingine.
Labda kabla uendelee, I'm sorry to ask you this question but nasikia tu I need to ask it, eh? Labda jumla ya simu zile ulizipokea za wanawake ambao bwanako ameenda nao ni kama ngapi hivi? Takriban simu ngapi?
15, 18.
Oh my God. Na wote alikuwa nao
Ukiacha zile messages za WhatsApp hao wengine.
Kwa hivyo wale ambao unajua umekuwa nao in talk na wao ni 15.
16.
16. Na wote ilikuwa ni the same problem kwamba wamekuwa infected na your husband.
Hao wengine hawakujua.
Wengine hawajui.
Mimi ndio nilikuwa nawafanyia counseling sasa.
16 of them. Within miaka mingapi hiyo tunazungumza, Emily?
Miwili.
2 years. 16 of them. Wa.